Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tunaendelea na Mabadi Fiqhiyah Juzuu ya 3. Leo tuko ukurasa wa 22 na tuko katika mubtilatu tayammum. Au si ndio hapo jamaa? Mubtilatu at-tayammum, vinavyoharibu tayammum. Tulizungumza kwamba sisi udhu tunachukua pamoja ya mambo mawili, ima maji yakikosekana tutatumia mchanga, na hii ndio inaitwa tayammum, na tukaelekezana namna ya kutayammum. Kwa hiyo leo tutachukua mubtilatu tayammum, vinavyoharibu tayammum. Yaani kama umetayamam umeruhusiwa kuswali, lakini mambo yakikutokea yataharibu hiyo tayammum. Anasema moja, kullu ma yubtilu alwudu'a, kila linaloharibu udhu wa maji, na udhu wa kutayamamu vile vile utaharibika. Kila jambo lililozungumziwa kwamba hili linaharibu udhu wa maji na tayamamu, hilo jambo linaharibu. Sisi tumeelewa? Khuruju shay'in min sabilaini, chochote kitakachotoka kwenye tupu mbili sikinaharibu udhu na tayamamu inaharibika. Lakini pili, ru'yatul ma'i kabla dukhuli fi salah, kuyaona maji kabla ya kuingia kwenye swala. Yaani mtu ametayamam kwa kuyakosa maji, hajaingia kwenye swala maji hayo, hii tayamamu inabatilika. Huwezi kusema pamoja maji yamekuja mimi ngoja nikaswali hivyo hivyo. Kitendo cha kuyaona maji basi tayamamu inakuwa imebatilika. Ru'yatul ma'i kabla dukhuli fi salah, ni kuyaona maji kabla ya kuingia katika nini? Katika swala. Maji ukiyaona tu ile tayamumu yako ishabatilika, usiende kuswali na hiyo tayammum madhali hujaingia kwenye swala. Kabla dukhuli fi swala, kabla hujaingia kwenye swala. Ukiwa ushaingia kwenye swala huwezi kukata, utaendelea na swala yako mpaka uimalize. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, arida, kuritadi. Mtu aliyekuwa ametayamam afu akaritadi. Kuritadi ni kutoka katika Uislamu. Arida, ukirudi tena udhu wewe ule wa tayammumu hamna, itakulazimu kama maji hakuna utayamam tena ili kurudisha udhu. Kwa hiyo mambo matatu haya yanabatilisha udhu, yanabatilisha tayammum. Anasema kullu ma yubtilu al-wudu'a, kila linaloharibu udhu wa maji basi na kutayamamu kunaharibika. Pili, ru'yatul ma'i kabla dukhuli fi salah, kuyapata maji na kuyaona kabla ya kuingia katika swala. Na tatu, arridda, tatu ni kuritadi. Mtu akiritadi basi tayamumu yake imeharibika. Sawa? Haya, Sheikh anatuleta kwenye masala mengine ambayo watu huwa wanauliza sana. Anasema aljamu baina alwudhu'i watayammumi. Aljamu ni kufanya yote mawili. Aljamu kukusanya kati ya kutia udhu na kutayamam kwa mtu mmoja. Mtu mmoja anaweza akatia udhu wa maji na akatayamam. Sasa Sheikh ndo anamzungumzia huyu mtu kwamba kuna mtu itamlazimu achukue udhu wa maji na wakati huo huo atayamam kwa mchanga.
Ni mtu wa namna gani? Anasema man kana bihi jurhun, ni mtu ambaye ana jeraha, ana kidonda, au damamilu, jamu ya dumal, damamilu, ana majipu. Ana nini? Ana majipu. Sawa. Anasema ghasala sahiha, ataosha kwa maji viungo vizima ambavyo havina majeraha. Sisi tumeelewana? Wayatayammam anil jurhi au dumali, na atatayamam kwa ajili ya jeraha au majipu. Atatayamam kwa ajili ya majeraha au majipu. Sisi tumeelewa? Lakini kama ni kutayamam kwa ajili ya udhu, jeraha liwe kwenye kiungo cha udhu. Lakini kama ni kukoga, jipu au jeraha likiwa kwa sehemu yoyote ya mwili, huyo mtu atakoga alafu atatayamam. Utakoga, utatayamam kwa sababu kwenye jeraha hakutaki kufike maji, lakini ikiwa ni jeraha ambalo maji yanafika, we hautotayamam tena. Ikiwa jeraha ambalo limefungwa kiasi kwamba maji hayafiki kwenye lile jeraha, hapa utatayamam. Utatawadha viungo ambavyo havina majeraha. Ukishamaliza kutawadha viungo havina majeraha, utatayamam kwa ajili ya majeraha. Sisi tumeelewana? Mfano, wewe una jipu mkononi au jipu limekutoka kwenye shavu, sawa? Au umepata jeraha moja ya sehemu hizo za kutawadha kiasi kwamba maji hayatakiwi yaguse lile jeraha. Utatawadha kwa maji viungo vyote vilivyobaki kwa utaratibu, sawa? Kama ni uso ndio hautakiwi kupata maji, si jeraha au jipu liko usoni, na kiungo cha kwanza kutawadha si uso, utahamia kiungo cha pili, utatawadha mikono miwili, utapakaa kichwa maji, utaosha miguu miwili, sawa? Uso haujaugusa kwa sababu una jeraha. Sasa utahamia kwenye mchanga kwa niaba ya uso, utahamia kwenye mchanga kwa niaba ya uso hayo. Kwa hiyo utaenda kutayama kwa sababu kuna kiungo hakijaoshwa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo huyu mtu jamaa baina al-udhui wa tayammum, huyu mtu amekusanya mambo yote mawili, udhu wa maji na kufanya nini? Na kutayamam. Jambo la pili, shekhe anazungumzia sahibul jabira, na hili jambo huwa linaulizwa sana. Sahibu aljabira, mtu aliyefungwa pio pio au kafunga bandeji, sawa, au kaweka plasta, yote huyu yote anaitwa sahibu aljabira, sawa. Kwenye kiungo chako kimoja kuna pio pio au kuna umefungwa bandage au umefungwa plasta ambayo haipenyezi maji, sawa. Anasema sahibu aljabiratu yatayammamu, anasema mtu aliyefungwa pio pio atatayamam, wayamsahu alaiha, na atapangusa pale kwenye pio pio, wala yuidu in wadaaha ala tuhrin, anasema hatorudia hiyo swala ikiwa hilo pio pio aliliweka wakati yuko kwenye tahara.
Hatorudia swala. Sahibul jabirati, mtu aliyefungwa piopio, yatayamamu, yeye atatayamam, wayamsahu alaiha, kisha atapangusa pale kwenye piopio lake, wala yuidu, hatoirudisha hiyo swala kuiswali tena, in wadaaha ala tuhurin, ikiwa hilo piopio aliliweka akiwa na tahara, yani akiwa na udhu wake. Umeelewana? Mtu kavunjika mkono au kavunjika mguu, sawa, kaenda hospitali katiwa piopio, tofauti na huyu wa kwanza. Huyu wa kwanza yeye ana jeraha au ana majipu, hakuna bandage juu ya hilo jipu wala hilo jeraha, hakuna chochote. Huyu sasa, huyu wa pili kavunjika mguu au ana jeraha kubwa sana kiasi kwamba amefungwa kabisa. Sasa shekhe anasema sahibul jabira, mtu yoyote aliyefungwa piopio, yatayamamu, atatayamam. Yeye kuchukua udhu wa maji, huyu hana jamu, haunganishi kati ya maji na kutayamam. Shekhe anasema huyu atayamam, atatayamam, wayamsahu alaiha, sawa, pale juu ya bandage au piopio, yamsahu alaiha, sisi tumeelewana? Atapangusa tu, ima kwa kutumia maji au kitambaa, au apanguse huo mchanga wenyewe pale juu ya lile piopio, sawa. Wala yuidu, hatoirejesha hiyo swala, in wadaaha ala tuhurin, ikiwa hilo piopio ameliweka ili hali ana udhu. Sisi tumeelewana? Yaani mwanzo wa kuleka ile piopio alikuwa na udhu wake. Na hapa tutaona kwamba wewe unaona umeshapata jeraha, na jeraha hili unaenda wewe unajua kabisa mimi nitatiwa piopio hivi, chukua udhu kabisa, chukua udhu kabisa, ili ukienda ukitiwa lile piopio basi wewe utatayamam tu, huna haja ya kuchukua udhu wa maji, wewe unatayamam, mambo yako yanakuwa safi. Sawa. Anasema wakanat fi ghairi a'dha'i tayammumi, na hilo piopio likiwa nje ya viungo vya kutayamam, yani lisiwe kwenye uso wala lisiwe kwenye mkono. Sawa. Wa illa fayuidu, anasema hivyo hiyo tayamam ikiwa haikuwekwa kwenye twahara na ikiwa ni katika viungo vya kutayamam, atarudia swala. Wa illa fayuidu. Hii wa illa inakataa yote ya nyuma, kwamba ikiwa pio pio mtu ameweka sio katika hana udhu, na pio pio ameweka kwenye viungo vya kutayamam, katika hali zote mbili hizi, huyu pamoja na kuswali kwake na kutayamam kwake, katika madhehebu ya Imam Shafi atahesabu swala zote alizoziswali akiwa kwenye hali ile. Siku akitoa hii atazirudia zile swala. Si tumeelewana? Haya ni matamshi ya kifikiri, lazima wewe unayajua. Shekhe anazungumzia nini? Sawa? Anatarudia tena, anasema sahibu jabira, mtu mwenye piopio, anasema yatayammam, atatayammam, wayamsahu alaiha, atapakaa maji juu ya lile, sio aliloweshe, sawa, juu ya lile piopio. Wala yuidu, Hatorudisha hiyo swala in wadaaha ala tuhurin, ikiwa atakuwa ameliweka hilo piopio au bandage, ikiwa kaliweka katika hali ya udhu. Yani wewe wakati anaweka hilo piopio ana udhu wake kamili. Wakanat fi ghairi a'dha'i tayammumi, na hilo piopio au bandage lisiwe kwenye viungo vya kutayamamia. Sawa? Sasa ikiwa hakuweka, ameweka piopio hana udhu, na piopio likawa katika viungo vya kutayamamia, wa ila inakatayo mawili niliyoyataja, wa ila ikiwa hakuweka akiwa na udhu na hayo mapiopio yakawa yako katika viungo vya kutayamam, fayuidu, atairudisha hizo swala ambazo kama ni swala moja, mbili, tatu, atarudia kuziswali zile swala. Sawa jamani? Kwa hiyo atazihesabu, siku likimuishia lile tatizo atarudia. Lakini as-sahihu annahu la yuidu, lililo sahihi ni kwamba hawezi kurudisha hizi swala. Liqaulihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiwango. Madhali huyu ametayama, khalas, mambo yake yamekwisha, mambo yake yamekwisha. Lakini katika madhhab utarudia swala. Na ndio maana madhhabu ya Imam Shafi ni madhehebu ambayo ina mkazo sana kwenye mambo yake. Haina mambo ya kuachia achia, mambo yake yamekaza. Sisi tumeelewa. Tutaanza hapo aljamu baina aludhui wa tayammum. Turudie hapo. Mtu ambaye analazimika kukusanya, kuchukua udhu wa maji na kutayamam. Anasema man kana bihi jarhun, ni yule ambaye amepata jeraha, au damamilun, au mtu ana majipu, ghasala sahiha, huyo mtu itamlazimu aoshe viungo ambavyo havina jeraha wala majipu. Wayatayammam anil jurhi wadumal, atatayamam kwa ajili ya jeraha na nini na yale majipu. Madhali jeraha halipati maji na umeambiwa jipu usiliweke maji, utatayamam viungo sahihi vizima manake, kisha utatayamam kwa ajili ya jeraha na nini na jipu. Sasa hapa kuna moja ya mambo mawili. Shekhe anasema utatayamam kwa ajili ya jeraha na jipu, hata kama hilo jeraha na jipu litakuwa limepata maji. Kwa nini anasema utatayamam? Yeye anaona kwamba mtu yoyote mwenye jeraha, jeraha huwa linatoa maji maji maji, na jipu likipasuliwa linatoa maji maji maji. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba madhali umetawadha udhu wa maji, umetawadha viungo sahihi, utatayamam kwa sababu haya majeraha yanatoa nini? Yanatoa maji maji maji. Sisi tumeelewana? Utatayamam kwa sababu majeraha yanatoa maji, na haya maji yanayotoka ya majeraha yanawezekana yakawa yana najisi. Kwa hiyo unatayamam listibaha, ili upate uhalali wa kuswali. Sahibul jabira, mtu mwenye piopio, anasema yatayamam, atatayamam wa yamsahu alaiha, Na kisha atapakaa juu ya hilo pio pio. Kutayamam kuna sababu moja, sababu mbili. Ima unatayamam kwa ajili ya udhu au unatayamam kwa ajili ya kukoga. Sawa? Shekhe anachozungumzia hapa ni kwa ajili ya udhu. Sahibu Jabira huyu ambaye anayemzungumzia hapa ni kwa ajili ya kuchukua udhu. Anasema yamsahu alaiha, kisha atapakaa juu ya hilo pio pio. Sawa? Wala yuid. Akishafanya hivyo akaswali, hiyo swala hatoirudisha. In wadaaha ala tuhuri, lakini hilo pio pio akiwa ameliweka wakati yeye ana udhu. Wakanat fi ghairi a'dha'i tayammum, na hilo pio pio likawa limewekwa sio sehemu ya viungo vya kutayammum. Wa illa, yakikosekana masharti hayo mawili, kwamba aliweka pio pio hana udhu na pio pio likawa katika moja ya viungo vya kutayamamu, fayuidu, hiyo swala atairudia, hiyo swala atairudia. Lakini tumesema asahihu annahu la yuiduha, kwamba swala hatoirejesha kwa sababu amefanya lile ambalo liko kwenye uwezo wake. Haya, tumeingia kwenye maswali. Maswali tutaulizana kesho. Tuende kwenye babul haidh wa nifas.